Karibu tena, tunaingia katika buswati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa na walimu wetu Munene na Bakari. Hii leo kuna masuala mbalimbali ambayo tunataka kuzungumzia, hususan pia kuhusiana na jinsi ambavyo bunge sasa limetoa zile standing orders kwa Kiswahili. Utatueleza hizo standing orders zinaitwaje? Kuna baadhi ya wabunge pia walikuwa wanatatizika hapo jana na baadhi ya maneno tutawasaidia leo.
Sana sana.
Lakini kwanza hebu tuanze na haya maneno mawili, toa na toza.
Naam.
Wiki jana, wiki iliyopita nilisema kitoza machozi kumaanisha tear gas.
Ndio.
Ni kitoza machozi au ni kitoa machozi?
Hilo swala kwa kweli limejadiliwa kwenye vyombo vingi vya habari kwa muda sasa, ila kwanza tuangalie shina. Nini maana ya toza? Toza ni kiwango au aina fulani ya malipo unayolipia kama ada, ima kwa huduma, kwa kazi au haki ya kitu kinachohitajika kufanya. Sasa tuangalie uhalisia wa tear gas na kutoza au kutoa. Toa maanake ima kiko mahali kinapelekwa kwingine, unatoa, au kiko mahali kinalipuliwa ili kionekane au kidhihirike wazi. Ndio maana ya toa. Kwa hivyo sasa mimi sitaweza hata siku moja, hata ukinichapa kwa kiboko, kusema kitoza machozi.
Lakini ule mjadala ambao umekuwepo Munene ni kuwa jicho ndio linatoa machozi.
Sawa.
Na hii tear gas inakufanya wewe utoe machozi.
Ndio
Sasa wacha nitoe mfano haraka kwa sababu ya muda. Kutoza, mimi ninavyoelewa neno la Kiswahili, na lazima pawe na kitendo cha kuchukua. Kwa sababu ni unanishurutisha.
Au hata kulipia.
Hata kwa vyovyote vile lazima kuna kushurutishwa kama ninakutoza.
Naam. Naam.
Ama kama ni kitu unanipa lazima tubadilishane. Lakini kwa kutoa mimi naelewa ni kufanya kitu either kisikike, kionekane ama kijulikane. Na mimi kwa mfano Mashirima, nikikwambia maneno ambayo ni ya uchungu, ukalia,
Umenitoa machozi.
Lakini si kutoza. Na kwa yule ambaye alikimbia utasema nimekuliza.
Amekuliza, lakini kwa mfumo huo wa kutoa ana haki ya kusema kwamba amekusababisha ukatoa machozi
kabisa. Na ukumbuke kwa matumizi ya toa pia kuna makosa mengine ambayo huwa ninafanya. Ni mtu anakuambia, na nitasema tu, toa nguo. Huwezi, nguo utazitoa ziko ndani ya nini? Nguo unavua. Hata askari anakuamrisha toa. Huwezi ukatoa nguo, nguo zako unazivua. Kwa hivyo kile kitendo cha kufanya kitu kidhihirike, na unaweza ukakimbia sana ukasema kule town, kule Nairobi, hey, leo wameturushia vitoa machozi.
Kiwekwe bayana, kiwekwe wazi. Ni sawa na kilipuzi, kitu ambacho kinafanya kingine kulipuka. IEDs wamezitega sehemu, vinakuwa ni vilipuzi kwa sababu ni vitu vinavyotegwa ili kulipuka.
Aha, kudhihirika.
Ndiyo.
Haya, hebu sasa tuelekee mtaani tuweze kusikia walisemaje, hususan kuhusiana na swali ambalo pia niliuliza mtandaoni, meng'enya ni nini?
Meng'enya ni
kupokonya kutoka kwa mkono.
Kama mnataka kupigana mnamenyana na mtu.
Ni kama kumumunya.
Ni Kiswahili kweli hicho.
Ni hali ya kung'ang'ana na kitu.
Hali ya kunyang'anya mtu kitu.
Neno la Kiswahili maotea ni nini?
Kuotea, nimefikiria nitafanya kitu fulani.
Ndoto ama?
Hapo mtu anapootea naitwa maotea.
Ni kama unatarajia kupata lakini ni kama haiwezekani, ni kama inawezekana.
Ulizubaa kiti kaenda.
Watu karibu wanne hivi wanaotea.
Hapana.
Hali ya kuotea, kubahatisha yani.
Hata kitu ambayo unalala alafu unaotea.
Meng'enya, meng'enya. Nimepata majibu hata mengine ya Kijaluo.
Watu wanajibu wanasemaje?
Wengi wanasema watangoja tu, lakini kuna mmoja nadhani amepata. Acha nimtafute. Ndio. Ni mwalimu. Yeye atakuwa amepata.
Atakuwa amepata. Meng'enya, ulainishaji wa kitu kigumu ili kiwe chepesi chepesi. Kwa mfano digestion, unapokula chakula. Kwa hivyo mmeng'enyeko ndio huo mfumo mzima wa kulainisha chakula kutoka katika hali ya uyabisi mpaka uoevu ili kiweze kuingia vizuri. Kwa hivyo Kumeng'enya ni kudigest.
Kudigest.
Aha. Na maotea.
Maotea sasa kumenyesha.
Lakini pia kuna meng'enya nyingine, kitendo cha mtu kuzungusha kiuno anapocheza kikazunguka kama gololi, kule ni kumeng'enya kiuno.
Sawa.
Bingwa wa mifano, sijui kama anaweza kumeng'enya.
Bakari leo ananiibia.
Lakini sasa bingwa mfano sasa anaweza kutupigia mfano.
Kwa maotea, wengi wanazungumza kwa sababu mtaani watu wanasema mpigwa mpira ameotea. Maotea ni weeds. Ukiwa wewe ni mkulima mpanda mahindi, chochote kingine ambacho kinamea katika shamba lako ambacho hukihitaji ni maotea.
Sio magugu.
Magugu ni ya majini.
Aha.
Katika shamba ukiwa umepanda maharage,
Zile hyacinths ndo zinaitwa magugu. Ndio maana unasikia kule Kisumu kuna magugu maji.
ndio magugu maji.
Aha.
Lakini otea ni kutegea, kumendea, kusubiria kitu, kuzengea ili kitu kiweze kufanyika. Umekaa tu na ngoja ngoja.
Unaweza muotea binti.
Nilijua utatoa mfano huo tu.
Najua atapita.
Haya. Sasa kuna swali ambalo liliulizwa wiki iliyopita na sikumbuki jina lake kwenye mtandao wa Twitter.
Na.
Aliuliza jinsi ambavyo unapata wale ashakum si matusi wanaopenda kutafuna miraa
Ndio.
wanajaza kwenye shavu.
Oh, kupiga mafunda kule, kujaza hapa.
Ehe, ehe, ehe.
Basi kitendo cha mtu kula akabugia akajaza kwenye mdomo na kama vile wanavyotafuna majani fulani watu fulani fulani, ni kubwagia au kuakia.
Miraa.
Unabwakia au unaakia. Kubwakia au kuakia kwa Kiswahili.
Kwa hivyo ni inaweza kuwa miraa ama inaweza kuwa chakula.
Chakula
Maana pia watoto wana hiyo tabia ya kuweka chakula kwenye shavu.
kubwakia, hiyo kujaza. Lakini sana sana kuna wajua chakula uzuri utakitafuna kimeng'enyeke haraka kiteremke, lakini kuna wale wengine wakitafuna hivyo vitu vyao basi inakaa kwa muda mrefu sana.
Hata tumbako wala tumbao.
Ndio.
Haya, hebu sasa tuangalie masuala ya bungeni. Na kuna hicho chumba ambapo wanakutana. Kwa Kiingereza watasema chamber, mahali ambapo wanajadili.
Ndio.
Tutahitaji hiyo chamber kwa Kiswahili.
Ule ni ukumbi.
Lakini pia unaweza kutohoa ukasema chemba.
Wanaweza.
Maana yake unaweza kutohoa ukatumia neno chemba.
Lakini Kiswahili ukumbi ushakubalika.
Ni ukumbi.
Ehe. Na mara kwa mara wakati ambapo katika nadhani mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, miaka miwili tuseme, tangu wale makamishna wa IEBC walipojiondoa kazini wakabaki kidogo, ikasemekana kuwa hakuna quorum.
Ndio.
Hiyo quorum ambayo inajadiliwa mara kwa mara katika bunge,
Inaitwa akidi.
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 Akidi. Unasema bwana kikao hakiwezi kuendelea, hatuna akidi leo.
Na pia kuna ile fimbo, sijui nitaita fimbo ya thamani ambayo inaonyesha kuwa kikao kinaendelea, kiko rasmi,
Lemes.
Wacha mnene.
hiyo mesi.
Siwa. SIWA. Ni ndio hiyo mess. Inaitwa siwa. Na mara nyingi unapata kikao cha bunge hakina uhalali. Na ndio unaona wakati mwingine watu walikuwa wanakipigania bungeni. Watoroke nacho ili
Lakini pia tukiongezea tu hiyo siwa ndiyo ile pembe au baragumu inayopigwa kuita watu kikaoni au mkutanoni. Na mara kwa mara ilitumika enzi za kitambo, enzi za jadi. Wazee walikuwa hawana simu, hawana kengele, walikuwa wanatumia ile pembe kubwa ya mnyama ili kuitisha kikao.
ndio mbiu.
Kwa hivyo inaitwa pia siwa.
Aha.
Ndio.
Mtazamaji utaniwia radhi maanake muda haunasi, lakini yale mengine ambayo tulikuwa tumepanga kujadili pamoja na wimbo tutaendelea wiki ijayo. Tukutane wakati huu panapo majaliwa. Usiku mwema.